Another day, another war. Wakati Mercy Maina alianikwa na Truth Watchdog, alijaribu sana kumkanyaga na kumblackmail. Now today, I have seen she is using akina Banya and others to blackmail and stop Mlima Queen. Ati Banya anaambia Muthoni, ati Muthoni call Mercy muongee, washa kupigaga watu wa Kikuyu. Hatupigagi wa Kikuyu, tunapigaga wakora. And if anybody thinks that we will negotiate with criminals, we will not negotiate with criminals. Hawa agents wanaibiaga wa Kenya na pia hawa wanaibiaga wa Gikuyu na pia wanaibiaga kabila zingine. Koguo Mercy Maina weciria ni ukuhuthira ruriri rwaku kana siasa ati uria ndironire Makarina akiuga ati tondu wi wa two term nikio urahurwo. If you think that will save you, it will not. In fact, wale wanaibiagwa sana ni Team Strong, Team Hamam, watu wale wanaibiagwa sana wanaibiagwa hapa TikTok. Guys, unless Mercy arudise pesa za watu zile amefisha akawadanganya atawapeleka na hajawapeleka. Unless arudise wale watu walipeleka huko akiwadanganya ya kwamba kuna kazi. Unless all those victims are compensated, Mercy Maina should not be let aendelee kudanganya watu hapa TikTok. Tafadhali akiingia live, wacha hapo anatishia Muthoni. Akiingia live, tuende huko. Team kulia, team machozi, team crying emoji. We have to start with each other. Hakuna vile, you know this is another Gakuyo, another Lesedi. Kama akina Lesedi na Gakuyo walifuga, yes, wanaweza kosa kushikwa, wako na power na unajua serikali yetu na polisi wetu fenye wako, lakini we will not let them continue stealing from other innocent people. Watu wanaibiagwa huku warudishiagwi pesa. Mercy Maina, we will not let you. I know you are trying to use all kind of defense system ili uendelee kuibia watu. But unless you come clear, you settle with all the victims na watuambie they have been fully settled and they are satisfied, you will not use Banya or any other takataka whatsoever kukuja kutu blackmail. Ati ku blackmail. Muthoni alikuwa anafanya kazi yake kuripot. Truth Watchdog ameishi kuinvestigate hizi vitu, alikuwa anafanya kazi yake, na hata sisi tutafanya kazi yetu. Mkishatupea mwizi, ni kazi yetu kudeal na huyo mwizi. Mercy Maina, guys, edeni muangalie Mercy Maina official. Hii nayo tuko ready. Ona yakwa yathi ni thiĩ. We are very very ready. Mercy Maina oka live. Please tell us. Tunalia, tunaripoti, tunaanguka naro. Banya ndagutugia guku. Hatuwezi sumbuliwa na mzee alizaliwa 1982. We will deal with him. Si aku, guys, si mnajua huko kwa Ubuntu. Si we have dealt with him before. We can deal with him again. Tafadhali, aikone ho murenda tukinye ni tugukinyania. But we will not let you. We will not let. And I, Githaiga Samuel Ng'ang'a, I will not let you continue stealing from innocent people. Gakuyo ni arugamire, Lesedi alisimamisha, wengine wakora akina Stefli walisimamisha. Yes, Adonai alisimamisha. Hamutatuibia nyinyi. You will not steal in the name of rũrĩrĩ. Ati twĩ Gĩkũyũ rĩu tuigie. Sasa nyinyi ndio mnajifanya Finland. Hapana, hii maneno ya maagent tulikuwa tunaisikia kule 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 Uasin Gishu. Hamutaileta huku. We will not have akina Madago hapa kwa mlima in the name of stealing from people, alafu mnataka tuwanyamasia ati tondu mwĩ rũrĩrĩ. Mũrĩ rũrĩrĩ wa kũrĩa kana rũrĩrĩ rwa gũikia ikũmbĩ. Hi? Na mnatutisha huku, my first car was a Fielder. Na sasa hiyo mnaosha mabwana zenyu first car. Na mutia gutuheaga pressure guku na maisha ma bata na ni mbeca cia thigino wene. Mnakula pesa ya kidney za watu mnauza huko majuu, alafu mnatuambia nini? Guys, kwa Mercy turathi kurira. Turathi kurira. Oka ikorwe na nyondo ithatu akuje tunalia leo, tunaonana na yeye kesho, kesho kutwa, next week. You know I'm idle. I don't have time, I don't have anything to do. Ni moke ukai tucire tuiguithanie nigetha tuhote guikara gwikariko. Team Strong, ĩ nĩ ithuĩ tũrũagĩrwo no nginya ona ithuĩ twĩrũĩre. We must stop this tendency, an agent at a time. Truth Watchdog, hiyo kazi unafanya endelea, bring them. Kazi yako ni kutupatia hawa wezi from the victims na sisi tuna deal nao. Steph Lee alipelekwa mpaka kotini, alirudishia kina Jackie pesa yao, wale wengine amekataa na pesa yao wako kotini. And this happens to every time ya kwamba wale watu wanaibiwa wakienda na agent, most probably hamtarudishiwa pesa yenyu, lakini it is our responsibility kama.